Moja ya chumba kilichopo katika bweni la wanafunzi wa Skuli ya Afya na Sayansi ya Tiba Chuo Kikuu cha Taifa SUZA kilichopo Mbweni kimeteketea kwa moto na kusababisha athari mbalimbali. Kwa undani wa taarifa hiyo tuungane na Rashid Ali.
Akielezea kutokea kwa tukio hilo, kaimu mkuu wa skuli ya afya na sayansi ya tiba Chuo Kikuu cha Taifa SUZA Dr. Ali Said Yusuf amesema chanzo cha kuzuka kwa moto huo ni baada ya mwanafunzi kuchoma dawa ya mbu na kusababisha kushika moto kwenye pazia na kuteketeza vitu vilivyopo katika chumba hicho.
Lilitokezea jana na majira kiasi saa 3 usiku, na inasemekana kwamba baada ya kuja kufuatilia swala hili tuliona kwamba moto ulitokezea baada ya mwanafunzi kuchoma ile dawa ya mbu ya kizamani, ile ya coil ya kuchoma. Aliiweka kwenye kiti karibu na dirisha pale, na kwa bahati viti vyenyewe vina uwezo wa kuungua kwa sababu vimetengenezwa kwa plastic pamoja na sponges. Kwa hiyo vile vile feni inasemekana lilikuwa linawaka. Kwa hiyo baada ya feni kuwa linaichochea ile dawa ya mbu iliwaka kwa haraka sana na pengine iliungua ikaanguka kwenye pazia. Kwa hiyo pazia ndio lile mwanzo liloshika moto na baadaye moto ulienea na ukaanza kuunguza. Kusema moja kwa moja hasara ni kiasi gani si rahisi, kwa sababu ni swala ambalo linahitaji wataalamu ambao watakuja kutathmini. Hapa kuna engineers ambao watakuja kuangalia ukuta kama mnavyoweza kuona, mafeni, waya za umeme, taa hizi zimeungua. Kwa mie haraka siwezi kuzungumza, lakini ipo kamati itakuja na wataalamu ambao watafanya tathmini.
Aidha amesema licha ya kikosi cha kuzima moto na uokozi kufika kwa wakati katika eneo la tukio, lakini kumekuwepo kwa vifaa vya uzimaji moto katika maeneo ya chuo hicho, jambo ambalo limesaidia kwa kiasi kikubwa kuzima moto huo.
La ukweli fire wamekuja very fast, yani baada ya kutoa taarifa kuchukua hata muda walifika, lakini kwa sababu vijana wetu walikuwa vile vile nao ni wazuri mahiri, na vile vile ningependa kuchukua nafasi hii kuwapongeza sana wafanyakazi waliokuweko na wanafunzi wao wenyewe walijitolea, wakatumia fire extinguisher wakaanza kuuzima. Of course fire walikuja kwa sababu ya distance, huwezi kusema kama walichelewa, ili watoke kituoni mpaka wafike hapa ilikuwa ni kwenye right time. Skuli ina utaratibu wa kuweka fire extinguisher na zile pipe za maji za kuzimia moto ambazo huwa tunazifanyia service mara kwa mara, na nafikiria hilo ndilo lilosaidia kuuzima moto huu kabla hata fire brigade hawajawasili, kwa sababu tulitumia zile fire extinguisher katika kuzima. Lakini hali kadhalika skuli ina utaratibu wa kuweka engineers pamoja madaktari na watu wengine ndani ya compound ya skuli ili kukabiliana na tatizo lolote linapotokezea wakati wa dharura.
Hata hivyo, ameendelea kuwasisitiza wanafunzi kufuata sheria na taratibu zilizowekwa ili kuepusha athari mbalimbali zinazoweza kujitokeza ikiwemo majanga ya moto.
Kwa kila mara tunawaambia wanafunzi, tunawaelimisha wanafunzi, tunafanya inspection za kushtukiza na tunawakamata wanafunzi ambao tunakuwa tumeona wana vyombo vya kutumia ambao haviruhusiwi ndani ya vyumba. Lakini bado tutaendelea kuwapa elimu kwa sababu wanafunzi ni watoto, hata anakuwa mtu mzima lakini anapoitwa tu mwanafunzi ana behave kama mtoto. Kwa hiyo tutakuwa tunaendelea nao mara kwa mara kuwafunza maybe na ku strengthen zile hostel regulation ziwe more strong, ambapo iwe rafiki kwa ajili yao. Nikizungumza rafiki, labda tuseme tukisema umeunguza kitu kwa makusudi ulipe.
Ni vyema maeneo ya skuli na maeneo mengine kuhakikisha wanaweka mazingira bora ya kudhibiti kutokea kwa majanga na kuweza kukabiliana nayo pale yanapoibuka katika maeneo yao. Rashid Ali, Island TV.